Sana. Hata katika kusikiliza tu.
Huu ni mto Mapacha unaotajwa kuwa na maajabu ya aina yake, ambapo inadaiwa maji ya mto Mapacha ukiyanywa tu unaweza kuzaa watoto pacha.
Katibu anataka mapacha.
Inadaiwa hali hii imeanza kujidhihirisha tangu mwaka 2000 ambapo baadhi ya wananchi wameendelea kunywa maji ya mto huu na kubahatika kupata watoto pacha.
Jina la mto huu unaitwa Mto Mapacha, umetokana na tafiti za kienyeji zilizofanyika hapo awali baada ya kuanzisha kitongoji karibia na mto huu ambacho kinaitwa kitongoji namba 4E. Ilionekana kwamba kuna mfululizo wa watu kila kaya wanazaa mapacha. Wakaja kuangalia sasa kinachotokana ni kitu gani, utafiti ukaja kuonekana kwamba ni kijito hiki, na ndio maana kikaitwa Mto Mapacha.
Kuanzia mwaka 79, 80 mpaka kuja mwaka 90 tulikuwa tunakunywa maji ya mto huu, lakini mimi nilipata mapacha wawili wa kiume mwaka 2000 na sasa hivi wako kidato cha pili seminari ndogo ya Mpanda. Ni kwa ajili ya huu mto tukagundua kwamba wanaokunywa maji haya wote wanazaa mapacha. Kumbe huu mto tukaubariki kama mto mapacha.
Fatuma Kasomo ni miongoni mwa waliokunywa maji ya mto Mapacha na kubahatika kupata watoto pacha.
Baada ya mtu akibeba mimba tu ni pacha, mtu akibeba mimba tu ni pacha. Kwa tokea kama wamama watano walijifungua mfululizo wa mapacha, basi ndio ikawa story kwamba huu ni mto Mapacha.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Saleh Muhando na maafisa mbalimbali wamefika katika mto huu na kunywa maji haya wakitarajia kupata watoto pacha.
Ndani sasa kupitia mapokeo haya ya wananchi wenyeji wa maeneo haya ya kijiji cha Lugonesi na vitongoji vyake, nadhani sasa katika kule kuunganishwa ili eneo kuwa katika kama fursa ya utalii, basi tuone sasa wataalamu waweze kuja wafanye utafiti tuweze kupata uhusiano ule wa moja kwa moja kama upo kati ya haya maji, hiki chanzo cha hiki miminika kinachotoka hapa na masuala ya kibiolojia yanayo, kama kuna chembe chembe zozote zinazotokana na haya maji au kimiminika hiki na mfumo wa mwili wa binadamu katika swala zima la reproduction.
Hosea Cheo, TBC, Tanganyika mkoani Katavi.